Hapo sio ile maeneo yetu ambayo tunazoea, ni kwa sababu tumetoka kidogo kwenye town yetu ya kawaida, tumeenda upande wa pili, tuko wageni Geelong huko, tumekaribishwa kwa Brother Barry. Na sababu ya sisi kuja hapa kwa siku ya leo ni kwa sababu tuna kikao chetu cha mwisho cha vijana cha mwaka wa 2020. Nilivyosema kuna wageni ambao tuko nao kwa siku ya leo. Upande wangu wa kulia nina governor wa Geelong atajitambulisha mwenyewe, na upande wangu wa kushoto nina president wa Mbela ya Mbondo Victoria mzima, ambao hivi karibuni nitawapatia neno waseme jinsi gani wana support youth, kitu gani wanataka kutuambia sisi kama vile vijana. Na hapo sasa wenyewe wakimaliza kuongea ongea, ndio hivi karibuni sasa tutaenda ndani tuangalie nini kinaendelea ndani, wa youth wameandaa nini, vitu kama na vile.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Remi Mbuto Bisengeta. Mimi ni presida wa Emo ya Mbondo hapa Victoria. Mimi kuonekana jioni ya leo hapa Geelong ni kufuatana na mwaliko nilioalikwa na vijana wetu. Kweli vijana wetu wanafanya kazi nzuri sana na wanajitahidi kujadiliana vizuri sana, na mwelekeo wao sisi kama vile wazazi tunaona kama ni mwelekeo mzuri ambao unaomba support. Nilijaribu kuchungulia kitu gani wameandaa kwa wenyewe kufurahia, labda kuna vinywaji vya kulevya. Nilizunguka sehemu zote, sikuona vinywaji vya kulevya. Nimeona pako maji na soda. Hicho ni kitu kikubwa kilinifurahisha sana.
Asante sana, tunashukuru President kwa neno lako au kwa maneno yako ya kuweka moyo na kuenda kutusapoti kwa kitu ambacho tunakifanya. So bila kuchukua muda wenu sana, nitaenda kukaribisha mtu ambaye huu ni udongo wake. Hapa tunaongelea governor wa Geelong ambaye yeye mwenyewe hivi karibuni atajitambulisha kwenu, mtapata kumjua, labda naye ana mawili matatu ya kusema. So asanteni, naomba msikilize.
Asante sana wapenzi watazamaji wetu, na asante sana Youth Group Power, iwe mbele. Youth Power. Na nimeshukuru sana kuona youth imeanza hatua zake za kutembelea watu kwenye mikoa zao. Hii mikoa ni ya youth. Kwa hiyo youth imefika Geelong ni muda mrefu sana kabisa. Nilikuwa nikitamani kwamba haya mambo wanayoyafanya ifike na Geelong kwenye udongo wa Geelong. Na tumehakikisha kwamba watu wamepata taarifa kwamba mayouth watakuwa Geelong kuinua umoja wa youth ambayo ni youth ya Mbela ya Mbondo. Na huyu nile naye hapa ndo mkubwa wa Mbela ya Mbondo Victoria ambaye amekuja kwenye state yangu kuhakikisha mambo yote yanaenda fresh. Hii youth ya Mbela ya Mbondo ina mambo mengi sana na miradi mingi sana itatokea kwenye group hili. Asanteni sana kabisa, na nimewakaribisha Geelong kwa shangwe na vigeregere. Na FG Channel tushukuru sana kabisa na wewe kuweza kutembelea kwenye udongo wetu siku ya leo. Mungu awabariki na karibuni sana kabisa. Geelong ni yenu. Youth Power.
Power. Youth Power. Ekola longe. Omashini kiwechiwa Semuna John, Aiza John Semuna na Sakatane. Ina machina mamatana.
Kwa majina naitwa George ama George Masa. Nimetokea Wyndham Vale pale.
Jambo.
Jambo sana.
Kwa majina naitwa Eto, naishi Geelong. Asante sana, nafurahi sana kuwaona.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Fedha Amani, kwa jina maarufu naitwa Tantine na mtoto mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Youth Power. Youth Power. Kwa jina naitwa Irene Nondo. Mimi ni mtoto wa Nondo and I'm very happy to be part of this group with my sisters.
Nondo who? We have too many Nondos.
Nondo Chakubuta from Tani, I mean from Truganina, and I'm very happy to be part of this group with my sisters.